Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Dora Tesha, ni afisa uhusiano wa VETA, na VETA ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambayo kazi yake kubwa ni kutoa na kusimamia utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana nchini. Na kama tunavyotambua, mafunzo ya ufundi stadi tunavyosema kwa sisi ni mafunzo ambayo yanamwezesha kijana kupata ujuzi ambao unamwezesha kwenda kutenda kazi. Na kikubwa ambacho tunasisitiza sasa hivi kwa vijana wetu na ambacho tumekitilia mkazo ni kuwezesha vijana wao wanapopata ule ujuzi watoke kwa mlengo wa kwenda kujiajiri wenyewe kwa kufungua shughuli zao mbalimbali, tofauti na ile kutegemea kuajiriwa.
Khuyến khích organic.
Kwenye maonyesho ya mwaka huu SABASABA tupo kwa ajili kwanza ya kuelezea jamii mafunzo ambayo tunayatoa, lakini pia wafahamu yanapatikana wapi. Kama tunavyotambua, serikali sasa hivi inaendelea kufanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha hivi vyuo vya ufundi stadi vya VETA vinapatikana kila mahali nchini. Ndio maana sasa hivi unasikia kila wilaya kuna chuo cha VETA kinajengwa. Ina maana yote haya ni jitihada za serikali katika kuhakikisha hawa vijana kule kule walipo wasitoke kwenda kuzitafuta hizi fursa mbali, mtu anatoka wilaya fulani kwenda kutafuta chuo mkoani, lakini viwe kwenye mazingira yao. Kwa hiyo hakuna tena kisingizio. Na kwenye maonyesho haya ukipita kwenye banda letu kuna mambo mbalimbali, tuna mambo mengi kwa sababu VETA tunazalisha mafundi wa kusaidia sekta mbalimbali. Lakini kikubwa ambacho utajionea kwenye banda letu ukilinganisha sasa na kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ambayo inasema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Kwa hiyo sisi tunaonyesha tunasaidiaje vijana kuzalisha ajira. Kwa hiyo utapata maelezo ya mafunzo tunayotoa, lakini pia utajionea teknolojia na ubunifu mbalimbali wa walimu na wanafunzi wetu. Kwenye process ya kujifunza, tunaona vijana wetu wa ufundi stadi kutokana na nature ya ile mafunzo tunayotoa ni ya kufanya kwa vitendo. Ina maana wengi wanakuja na ubunifu wa teknolojia mbalimbali, na teknolojia zote hizi zinalenga katika kutatua changamoto mbalimbali kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo teknolojia mbalimbali zipo, kuna mashine mbalimbali ambazo wamebuni watu ambazo zipo kwenye banda letu. Sana sana zinasaidia sekta mbalimbali, lakini pia tumegusa swala la kilimo katika kumrahisishia mkulima kilimo asikione kama mzigo, bali kuwe na zana za kumsaidia kufanya hivyo. Lakini tofauti na hilo, tunaona kilimo kinaenda sambamba na watu wanalima wengi, wanazalisha vitu vingi, lakini njia gani wanatumia katika kutunza vile vitu vyao? Unatokea kuna msimu wa mananasi, sijui maembe, nini, lakini sasa yanakuwa kwa wingi, mkulima ule msimu anashindwa namna ya kuhifadhi. Kwa hiyo ukipita kwenye banda letu utaona kwa mfano kuna teknolojia ya kusaidia kukausha na kutunza mazao mbalimbali, ili mkulima anapoyapata kwa wakati mmoja ile thamani yake inakuwa ni inashuka. Kwa hiyo anapokuwa na njia inayomsaidia kuhifadhi, ina maana anaweza kuhifadhi akauza taratibu taratibu mwaka mzima. Kwa hiyo teknolojia kama hizo zipo, lakini pia tunaonyesha umahiri wa wahitimu wetu, kwamba wahitimu wetu kile ambacho wanakifanya baada ya kuhitimu ni kipi. Kwa hiyo kwenye banda letu wataona hivyo, lakini pia kwa mwaka huu tumekuja rasmi kabisa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwenye sekta tofauti. Ukipita nje kwenye banda letu kuna sehemu ambayo tunafanya matengenezo ya simu, nao ni wanafunzi wetu wa vyuoni. Kwa hiyo wanaonyesha ule ujuzi wao kupitia kufanya. Yaani mtu asielezee tu, lakini mtu anakuja na simu yake mbovu, anapata huduma pale. Masuala ya kilimo, ya ufugaji hapo pale, mtu anakuja anafundishwa namna ya kuchanganya chakula kwa ajili ya kusaidia mifugo yake na kadhalika. Kwa hiyo kikubwa, watu wakija kwenye banda letu wataona uhalisia kabisa wa kile ambacho VETA inakifanya na kuhamasika kuwaleta vijana wao kwa ajili ya kupata mafunzo.
Kwa jina naitwa John Okororo, ni mwalimu wa umeme kutoka chuo cha ufundi stadi Mikumi.
Ni chuo ambacho kinamilikiwa na VETA. Baada ya kugundua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya kufukuza ndege katika mashamba ya mpunga, ambapo niliona familia mbalimbali zinataabika kufukuza ndege katika mashamba ya mpunga, ambapo ilikufikia hatua watoto na wajukuu wanaamrishwa wasiende shule ili wakafukuzie mpunga. Nikaona ile changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto hii nikaamua kufikiria jinsi ya kutengeneza kifaa kama hiki. Katika utafiti wangu nikagundua kwamba kuna baadhi ya ndege wanakula wale ndege kolea kolea ambao kazi yao kubwa kolea kolea ni kula mpunga. Kwa hiyo nikatafuta aina ya ndege ambayo inakula kolea kolea. Nikagundua ndege aina ya tai kazi yao ni kula ndege wala dogo dogo ambao wanakula mpunga. Kwa hiyo nikatafuta sauti za ndege aina ya tai, nikazipata tatu. Ndege aina ya kwanza alikuwa ni tai mwenyewe, sauti ya tai, nikapata na sauti ya kipanga na sauti ya mwewe. Baada ya kuzichanganya sauti hizo, baada ya kufanya majaribio yangu, nikagundua kwamba ndege kwa kweli wanakimbia. Kwa hiyo baada ya kutengeneza kifaa hiki, ninategemea sasa hivi kwamba hakutakuwa tena na utoro shuleni, na vile vile mazao yataongezeka na uchumi utakuwa katika familia, kwa sababu badala ya kwenda watu wengi shambani, atakwenda baba au mama peke yake, na mzuri zaidi akaenda baba peke yake, ili mama afanye shughuli zingine za uzalishaji huko nyumbani. Anaweza akasha biashara kuuza vitumbua, mandazi au chapati, wakati huo mzee yuko shambani ana kilinda kifaa hiki. Kifaa hiki kinafanya kazi, kwanza chenyewe kinaweza kumudu katika ekari 5, na kinawashwa kwa mkono, ambapo utapowasha kwa mkono kwa sasa hivi katika maonyesho watu tumeleta, ambapo kitafanya kazi sekunde 18, kitaimba sekunde 18 na sekunde 10 kitanyamaza. Katika hali halisi ya shambani tuna program ya kuprogram kwamba kitafanya kazi dakika 1 na dakika 5 kitanyamaza. Kwa hiyo naweza nikakusikilisha huo mlio sasa hivi wao ndege ambao wanafukuza ndege wengine.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.